Naitwa Getruda Boniface Sinyiza, katibu wa CCM wa wilaya hii ya Amani. Kwanza nimshukuru Mungu, zoezi letu linaenda vizuri kuanzia siku ya kwanza ya tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka huu 2025. Mwitikio umekuwa mkubwa. Mwitikio umekuwa mkubwa hasa kwa wanawake. Wanawake wamejitokeza, lakini sio wanawake tu, na vijana. Kwenye mchakato huu vijana ni wengi sana, na tuna matumaini makubwa kwa sababu vijana sasa hivi wanaaminiwa kwenda kutenda kazi ambayo viongozi wetu wanaona wao ndio dhamana ya kufanya kazi ambayo inaweza ikaonekana na lakini niseme hatuna changamoto yoyote. Changamoto hakuna, hatujapokea malalamiko mpaka sasa kwamba eti fomu ilikuwa hivi. Kwenye wilaya yangu sijapokea malalamiko yoyote kuhusu jambo lolote kuhusu hizi fomu kwa siku mbili zote zilizopita. Leo ni siku ya tatu na tarehe 28 nilipokea wanachama 21 na tarehe 29 nimepokea wanachama 31. Kwa hiyo naona mimi kwangu mimi mwitikio ni mzuri na hasa wanawake, kwa sababu sasa hivi wanawake tunaweza na wanakuja kwa kujiamini. Ukimuuliza unachukua nafasi gani, anakuambia mimi nachukua ubunge. Yuko kabisa anajiamini, na mimi nadhani Mungu atawasaidia watapata na tutaendelea kufanya kazi vizuri. Mara ya kwanza wanawake tulikuwa tunaonekana hatuwezi kufanya kazi. Hata sisi kwenye nafasi zetu za ukatibu huu, zamani wanaume ndio walikuwa wengi kuliko wanawake, lakini sasa hivi ukiangalia wanawake ni wengi kuliko wanaume. Wamehamasika kwa kuona kwanza kiongozi wetu mkuu, mama yetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan ni mwanamke anaongoza nchi na anaongoza vizuri. Kwa nini sisi tusimuunge mkono? Akaona na sisi wanawake wenzake tunafanya huku kuyatenda yale anayoyataka na kufanya kwa uadilifu na weledi mkubwa. Na wenyewe wamehamasika wawe kama Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kujiamini zaidi. Vijana wamejitokeza kwa wingi, hata ukiangalia hapa wanaotoka wengi ni vijana. Waliokuja watu wazima naweza kukuhesabia labda ni wanne watano, lakini kwa vijana ni wengi, wamekuwa na mwamko bila kujali amechukua nani wa sehemu gani. Maeneo yote wamejitokeza vijana bila kujali nani kaenda. Kwa hiyo tunaona ushindani utakuwa mkubwa, lakini ndio demokrasia. Na wenyewe wanajua kwamba mwisho wa siku atapatikana mmoja, lakini uongozi anapanga Mungu. Hawawezi wakajikatisha tamaa, na sisi bado tunawahamasisha wasikate tamaa, waendelee kuja kuchukua fomu, na mwisho wa siku tumpate mmoja, awe kijana, awe mwanamke, awe mtu mzima, atakuwa kiongozi, lakini tunajua Mungu ndio alompa. Chukua fomu tarehe 28 umechukua 21, tarehe 29 umechukua 31. Nadhani hapo itakuwa ni 52. Kwa wanawake sijaweza kuipembua, ipo tu, lakini wanawake wamejitokeza ni wengi, kwa umoja wao ni wengi na bado wanakuja. Wito wangu kwa viongozi watarajiwa, kwanza wajue huu ni mchakato na mchakato unakuwa na mambo mengi, na tayari tushapewa utaratibu kwamba wanaotakiwa ni watu watatu, na ndio maana tunakwenda tutafanya mchakato wetu, tutakiwa watu watatu, lakini mwisho wa siku atabaki mmoja. Wito wangu kumuunga mkono yule mmoja ambaye atateuliwa na Chama cha Mapinduzi kupeperusha bendera, wakamuunge mkono kwa maslahi ya chama, sio maslahi ya mtu. Kwa hiyo wote wale ambao watakuwa kura hazijatosha au hawajapendekezwa na vikao, tuungane bila kuweka makundi. Tusiwe na makundi, tuunge mkono yule ambaye atakuwa amepatikana kwa maslahi ya chama.
Jina langu Kiembe Maulidi Hamisi, katibu wa wadi ya Amani. Mimi nahisi sababu kubwa ni kutokana na maendeleo. Wameona kwamba maendeleo makubwa yamepatikana kichama na kiserikali. Kuhusu wanawake katika uchukuaji wa fomu kwenye wadi yangu ndio wanaongoza kwa kweli mpaka sasa hivi, kutoka jana hadi leo. Sababu kubwa wameonelea ni kumsapoti mama rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa vile ni mwanamke na sisi kina mama tumeamka zaidi, tunataka tuzishike nafasi zote kwenye chama, hata kama itakuwa itatoka, lakini zisitoke kwa wingi kama ilivyokuwa zamani. Kutoka jana na leo na jumla wanawake watatu, mwanamume mmoja.